Watu wanaambiwa umepewa pembejeo, kumbe huna hata pembejeo. Watu wengi wanafahamu mikoa hii ya kusini imekuwa ikiletewa pembejeo. Jamani, tulieni, wala huyo mtu simuoni, muache ashughulikiwe. Hata wewe ukipiga kelele watakushughulikia. Mwache achukuliwe tu, wala sioni huruma. Si angesubiri nikamaliza mkutano wangu halafu aje hapa. Yeye shida zake ni kubwa mno kuliko shida za Watanzania walioko hapa. Makambako oye! Makambako oye! Kwa hiyo ni lazima tutoe haya mambo ya hewa hewa ili tuijenge nchi iweze kwenda mbele. Wananyanyeni, mwache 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 huyo. Mwache. Mwache tu. Mwache na bango lake, nitakuja kulisoma. Mwacheni na bango lake. Haya mabango ni vizuri nikayajua ili nijue kero za hapa pia. Kwa sababu saa nyingine ninapoenda kwenye mikutano watu huwa wanazuiliwa wasionyeshe mabango. Onyesheni mabango yenu. Hii ni nchi yenu na mimi ni rais wa Watanzania wote wakiwemo wenye mabango. Makambako oye! Makambako oye! Wewe mwenye bango uliopasuliwa, hebu njoo hapa unieleze shida yako. Njoo hapa ueleze shida yako bana. Mpe maiki hapo aeleze shida yake. Wala usiogope, sogea hapa, sogea hapa bana. Mwachieni aje. Haya, sogea hapa. Haya, eleza shida yako.
Kwanza nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuja. Wewe nasikia ni rais wa wanyonge. Na sisi tuna miaka tangu 2009 hatupati maji. Kila siku wageni wakiwa wanakuja wanatengeneza maji, kisha wakiondoka na maji yanakata. Hivi sasa hivi tuna miezi zaidi ya 6 hatujapata maji. Ulivyoahidi wewe kuja, wametengeneza wiki iliyopita. Tunaomba tusaidie wanyonge jamani. Tunaomba. Tunaomba sana.
Simama tu. Kwa hiyo ulipo maji yalikuwa hayapo siku zote.
Ndio.
Lakini walipoona nakuja leo maji yamekuwepo leo.
Maji yamekuwepo.
Haya, meneja wa maji wa hapa njoo hapa. Kaa hapa hapa, wala usiwe na wasiwasi, sogea hapo, usimamie hapo. Injinia wa maji njoo hapa ueleze kwa nini maji unasubiri tu nikija mimi ndio unawapa maji. Njoo bana, wewe usiondoke, njoo hapa. Njoo, njoo nikushike na mkono hapa. Njoo hapa kabisa. Kanyaga tu. Unaitwa nani bana?
Naitwa Olaf Albert Mgihirwa.
Mugihirwa. Haya, unakaa sehemu gani?
Manga.
Manga. Kwa hiyo Manga huwa hakuna maji.
Hakuna maji.
Lakini leo nilipokuja maji yametoka. Haya, anayeshughulikia mradi wa Manga aje hapa. Nenda ukakae hapo. Nenda ukakae hapo kwenye kiti hapo vizuri. Manga oye! Meneja wa maji yuko wapi? Kaa bwana, wewe kaa tu. Meneja wa maji yuko wapi? Au mkurugenzi wa wilaya anaweza akaelezea hili?
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji, hebu eleza kwa nini maji yanakatika, nikija tu maji yanatoka. Hasa Manga, simamia hapo. Haya, elezea.
Mheshimiwa Rais, kwa ujumla mradi wa Manga una matatizo kwa siku nyingi. Nimehamia hapa mwaka 2016 nikaukuta mradi huo umekamilika, lakini ulikuwa una matatizo kuanzia kwenye usanifu wake. Kuna eneo la takribani kilomita 1.3 ndio 0.6 ndio linalosumbua, lakini tumewasiliana na mkoa, meneja, mhandisi wa mkoa wa maji alielekeza kwamba eneo hilo tulipitie na tuone tatizo lake, lakini baada ya kupitiwa eneo hilo limeonekana kwamba liliwekewa mabomba ya PN 6 badala ya PN 10. Tayari tumeshawasiliana na hata Wizara ya Maji. Wiki mbili zilizopita mhandisi wa maji anayeshughulikia maji na usafi wa mazingira wa wizara aliweza kufika hapa eneo letu akatueleza kwamba tumwandikie eneo hilo linalopata shida ili kusudi wizara ione uwezekano wa kusaidia. Kwa maana hiyo, mara kwa mara kuna kupasuka kwa mabomba hayo pamoja na viungio vyake. Tatizo lake ni hilo Mheshimiwa Rais. Lakini eneo hili vile vile hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alishafika kwenye mradi wa maji wa Manga.
Kwa hiyo niulize, yale mabomba huwa yanapasuka viongozi wakiwa wapo, nikija mimi yanajiunga yale mabomba, maji yanapita bila kupasuka?
Ndio Mheshimiwa Rais, sio kwamba mpaka Mheshimiwa Rais aje. Mara kwa mara tumekuwa na usumbufu kwenye eneo hilo. Mara kwa mara hata bila kuwepo viongozi mabomba hayo yanapasuka, lakini mkiyaunga huwa hayachukui zaidi ya wiki mbili. Hayo mabomba yanaleta shida.
Huo mradi ulikosti kiasi gani?
Shida ulikosti kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 40.
Bilioni 1 na milioni 40.
Na milioni 40. Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Huyo mhandisi wa maji ambaye haonekani sasa hivi alikuwepo huo mradi ulipokuwa ukifanyika,
Alikuwepo Mheshimiwa Rais.
na yeye aliusimamia.
Mheshimiwa Rais, mradi huo ulikuwa na mtaalamu mshauri au consultancy ndiye aliyekuwa amefanya kudesign.
Kwa hiyo atende taratibu tu mkurugenzi.
Ndiyo Mheshimiwa.
Kwa hiyo mabomba yale ya ovyo yalipokuwa yanarudi yanaletwa hapa, yule mhandisi wa maji alikuwa anayapokea tu.
Hilo sasa labda mimi sio mtaalamu wa maji, mimi ni mchumi. Labda kitaalamu mhandisi wa maji anaweza akatusaidia kwa sababu
Ndio maana nakuuliza we mkurugenzi, mhandisi wako wa maji yuko wapi?
ndio
Anisaidie we.
yupo huyu hapa Mheshimiwa Rais.
Haya, aje anieleze sasa. Anajificha nini? Kama ulikula si unasema tu nilikula, naomba mnisamee, si basi? Unaitwa nani bana? Engineer nani?
Naitwa Engineer Malisa
Haya, Engineer Marisa Shimboni bwashe.
Shishi Chape
Shininga pesa kwanza bwashe oshonkore maji.
Ndeduo Pombe.
Haya, nieleze huo mradi kwamba kwa nini umekosti bilioni 1 na 40, umeletewa mabomba ambayo ni ya ovyo, hayana uwezo wa kukeri capacity ya maji. Kwa hiyo velocity ya maji inaposukuma hayana uwezo ule, yanapasuka. Lakini yapo na fedha amelipwa na contractor amelipwa na wewe umekuwepo.
Mheshimiwa Rais, kwanza awali yote ndio nataka nieleze yote ukweli Mheshimiwa.
Nataka unieleze tu kweli, usifiche chochote. Basi nitafurahi. Haya.
Ndio kwamba mradi huu kwanza ulisanifiwa 2009. Wakati huo hata halmashauri haijawepo ya Makambako. Na ulivyosanifiwa ulikuwa ni mkataba wa milioni 467. Ulivyoanza utekelezaji 2013 ambao hata sisi tulikuwa tujahamia, tuliambia 2014. Mtaalamu tuliyomkuta pamoja na mkandarasi tuliyomkuta wakaanza kutoa mapendekezo ya kubadilisha kile chanzo cha maji kilichokauka ambacho kilipelekea ule mradi tuende mbali zaidi, tena tuenda wilaya ya Njombe kule kilomita 15 zaidi. Na huku awali walivyoingia kwenye ule mkataba tayari utekelezaji ulikuwa umeshaanza. Na tulivyohama design ya zile bomba ambazo za kilomita 2 zile zilikuwa ndani ya ile contract ya milioni 467.
Kuhama sasa ilibidi sasa tuende mbali zaidi, kilomita zikaongezeka na gharama ndio hizo ziongezeka, zikatoka hizo milioni 467 mpaka hiyo bilioni 1 na milioni 40. Kwa maana hiyo kwamba na tulivyokuwa katika utekelezaji, mkandarasi alianza kutusumbua kimsingi kwamba hatukumpa hata ongezeko la hela ambalo alikuwa anataka. Kwa maana nyingine aliondoka site kimya kimya, na mkandarasi hata aliyekuwa awali ya kwanza naye alifukuzwa. Kwa hiyo wakati tunakuja kutekeleza, Mheshimiwa Rais, kule kwingine hizi kilomita 2 zimeshindwa kuhimili kama ulivyosema zile velocity, na tulizitolea taarifa na ndizo nasema mkurugenzi, na tuliweka hata kwenye budget. Sasa ulivyoamuru tuhame kutoka kwa halmashauri wakafuta kwenye zile budget, ndio tatizo lilokuwepo Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo wewe huyo kandarasi wa kwanza ni milioni 400.
Kwenye ile contract ya kwanza.
Kwa hiyo huzitambui hata zile bilioni 1 na 40 alizozisema mkurugenzi ambaye ni mtaalamu wa uchumi.
Mheshimiwa Rais, ni kwamba zilitoka bilioni 467 kwa ongezeko lile ambalo liliongezeka ndio zikasema hizo bilioni 1 aliyosema.
Mimi nafikiri hapa kuna tatizo kubwa. Waziri, unalifahamu hili? Nataka na wewe ubaki hapa ushughulikie hili tatizo. Haya, nendeni tu, mwisho mnaniumiza moyo tu. Kwa sababu naona ni uongo mwingi tu unachezewa. Na huyu mwananchi amezungumza ukweli na kupongeza sana bana. Bwana nani? Nani jina? Albert. Mumulinde polisi wa hapa. Asije akasumbuliwa akatafutiwa kesi akafanya nini. Nataka awe salama maisha yake. Amezungumza kwa niaba ya Watanzania hawa wa Makambako. Swala la maji hapa inaonekana kuna matatizo, fedha zimetolewa, na ndiyo maana nimetolea mfano kwamba katika bilioni 117 za miradi ya maji fedha halali ni bilioni 17, zingine zote zimechapwa. Na mradi huu umeanza na waziri wa maji alikuwa ni wa hapa hapa. Siruenge, wewe ulikuwa waziri wa maji hapa. Ila ninyi watani zangu wa Bena, basi ninyi ni hatari. Makambako oye! Ndugu zangu wa Makambako, ana tatizo gani huyo? Mwambie na yeye aje basi, wasije wakamuua. Unajua wananchi wa Makambako, mwachie huyo. Watani zangu hawa wa Bena huwa hawakubali mambo. Haya, njoo bana, njoo. Haya, mumruhusu asogee hapa. Nimeshasema mumruhusu aje hapa. Mpelekeeni maiki. Haya, mpelekee maiki pale aeleze shida yake. Nimesema mumwachie, mumpe maiki aeleze shida yake. Haya, eleza shida yako baba, wasije wakakuua bure. Wabena oye!
Niacheni mimi. Niacheni.
Wakinga oye!
Mheshimiwa, tunaonewa viwanja vyetu hapo, tunanyang'anywa na polisi.
Ndio. Wewe zungumza, tulia tu, nimeshakupa ruhusa. Anza kueleza, taja jina lako.
Naitwa Zebedayo Mbilinyi.
Unasema?
Naitwa Zebedayo Mbilinyi.
Ndiyo Mbilinyi.
Tunaishi Ruvambo hapa.
Ndiyo baba.
Kuna eneo letu watuzungusha fidia.
Ndiyo.
Watuambia nyumba zetu tujenge, tuna miaka kibao. Wazazi wetu wamekufa, bibi zetu wamekufa.
Ndiyo.
Tunaishi na mama zetu wengine wazee sana wako hapa. Na watetea hoja zao hii mheshimiwa. Nyumba ziko
Kwa hiyo eneo lako unadai fidia kwa nani?
wenyewe wanakuja kila siku wanatuzungusha.
Wa nani hao?
Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na maOCD hapa.
Aha. Aha. Kwa hiyo eneo liko wapi? Ni hapa
Ili hapa nyuma ya jukwaa.
hapa kwenye nyumba zinazojengwa.
Huku nyuma ya jukwaa.
Nyuma ya jukwaa wapi? Wapi mzee?
Hizi hapa zimebomoka Ruvambo hapa. Lumumba.
Ni Ruvamba, Ruvumba.
Lumumba.
Iko wapi?
Hii hapa.
Sikuoni. Jamani, mnionyeshe Ruvumba iko wapi?
Hii hapa hii. Hapa tuliposimama hapa. Nyuma ya mahema hapo.
Aha. Kwa hiyo kuna eneo lako lilichukuliwa.
Tupo kama 16, 17 hivi.
Haya, mlichukuliwa na nani waliolichukua hilo eneo?
Wanatuzuia tusijenge nyumba, wanasema ni eneo la polisi.
Ni eneo la polisi.
Ndio.
Ah, kwa hiyo wewe ulivamia eneo la polisi.
Hapana. Nilijengwa kabla ya kituo cha polisi.
Wewe umekuwepo hapo tangu mwaka gani?
Wapo wakubwa zangu hapa.
Ndio maana kuuliza tangu mwaka gani?
Wapo wakubwa zangu, mimi ni mtoto.
Sasa kwa nini hao wakubwa hawakueleza? Labda mtoto ndio maana unafanya ya kitoto.
Tumezuiliwa leo, unavyoona kama hivi tunashikwa, tunapigwa, tunang'olewa nywele.
Haya, sasa ngoja nikushauri.
Ndio.
Mmesema mmevamia eneo la polisi na polisi nao wanasema lao na wewe unasema lako, si ndio?
Na sisi ndio, ndio.
Basi hili naliacha chini ya mkuu wa mkoa, DC na watu wa ardhi, ndio watasoma kwamba ni nani mwenye haki zaidi.
Sawa, sawa.
Umenielewa? Si kila kitu atakimaliza rais. Inawezekana ungekuwa umezungumza na DC au ukazungumza na mkuu wa wilaya au ofisa ardhi, angekuwa amekueleza ukweli.
Tumekaa nao sana hao.
Sasa sio lazima kila kitu ushinde wewe.
Ndio.
Kwa hiyo viongozi mtalishughulikia hili, muangalie, muone nani mwenye haki. Kama polisi watakuwa wamechukua eneo la watu hawajalipa compensation, ni lazima walipe fidia, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya mwaka 99, sheria namba 5 ya vijiji na sheria namba 4 ya ardhi kifungu namba 3G, ukichukua ardhi ya mtu yoyote bila kumlipa fidia lazima umlipe. Lakini yule mtu naye akikukuta hana mamlaka ya kupewa. Kwa hiyo hili ninyi mtaliangalia kwa mujibu wa sheria. Ndugu zangu wa Makambako, bado nina mikutano mingine mingi.